Acts chapter number 20, verse number 24.
Matendo ya Mitume 20:24.
The Bible teaches, "But none of these things move me, nor do I count my life dear to myself, so that I may finish my race with joy and the ministry which I received from the Lord Jesus, to testify to the gospel of the grace of God."
Mstari wa 24, Matendo ya Mitume sura yake ya 20 inasema kwamba lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
This morning I want to go and let us discuss something here concerning a determination of a believer.
Asubuhi ya leo tuweze kuongelea kuhusu kuazimia kwa muumini.
The determination of a believer.
Kuazimia kwa muumini.
When we talk about determination,
Tunapoongelea kuhusu kujitoa ama kuazimia,
the scripture highlights some very few important things here.
maandiko yanaelezea mambo machache muhimu hapa.
But none of these things move me.
Lakini siyahesabu maisha yangu kwa kitu,
And or do I count my life dear to myself,
ama maisha yangu kwa thamani kwangu sana,
so that I may finish my race with joy and the ministry which I received from the Lord Jesus,
ili kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu Kristo,
to testify of the gospel of the grace of God.
kushuhudia habari njema ya neema yake Mungu.
It is very vital to understand as a believer today.
Jambo la kipekee sana kuweza kuelewa kama muumini.
Every one of us is determined for something in life.
Kila mmoja wetu tumekusudia kwa jambo fulani.
And when we talk about determination, it is a very wide topic.
Na tunapoongelea kuhusu kuazimia, ni jambo ama ni funzo ambalo ni pana sana.
We are looking at a very wide topic that needs to be looked into.
Tunaangalia funzo ambalo ni pana sana ambalo linafaa kuangaliwa kwa karibu.
There is no idle person
Hakuna mtu asiyefanya lolote
that has no determination.
ambaye hana kuazimia.
Everybody must determine for something.
Kila mmoja wetu lazima kuazimia kufanya kitu,
Even if it's not spiritual, but also there is some kind of determination you have for a certain goal that you have in your life.
hata kama si ya kiroho, lakini katika maisha kawaida kuna kitu ambacho unakusudia kukifanya kwa maisha.
In summary, everybody that breathes, everybody that has life, has determination within their spirit.
Kwa kifupi, kila mmoja wetu ambaye yeyote na maisha anakuazimia katika maisha.
Now, when we talk about determination, we are looking at the life in general.
Tunapoongelea kuhusu kuazimia, tunaangalia maisha kwa jumla.
I must be determined to do something in my life.
Lazima niamue kufanya kitu kwa maisha.
Determination is the fuel of the car that we are driving
Kuamua ni mafuta ya gari ambalo tunaendesha kuelekea hatima ya maisha.
towards the goal of life, towards the destiny of life.
Kwa hatima ya maisha, kuazimia kitu
Determination, it is what makes you wake up every morning to achieve something at the end of the day.
ni kila ambacho kinakufanya uamke kila asubuhi kufikia kitu katika maisha.
Determination is what takes you in the office in the morning.
Ni kitu inakupeleka katika ofisi kwa
Determination is what wakes up you in the morning to go to your business.
itakuamsha kila asubuhi kwenda katika biashara.
Nothing succeeds without determination.
Hakuna kinachoweza kufaulu pasipo kufanya maamuzi.
And when we look at life in general,
Unapoangalia maisha kwa jumla,
it is determination that brings the answers to the questions that we have.
kuazimia ndio inaleta majibu kwa maswali tuko nayo.
It is the determination that puts the food on your table.
Ni kuazimia inayoweka chakula kwenye meza yetu.
It is determination that makes your business work.
Ni kujitolea itafanya biashara yako ifanye kazi.
It is determination that gives you a promotion in your job.
Ni hiyo hiyo ambayo itakupa vyeo vya juu katika kazi.
So when we talk about a determined believer, we go deeper to a place where God wants you to be now.
Tunapoongelea kuhusu muumini ambaye amejitolea, tunaingia ndani sasa mahali ambapo Mungu anataka uwe.
Because each and every one of us, the
Sio kukata tamaa wakati unafuatilia jambo.
Everybody is pursuing something.
Kila mmoja wetu unafuata kitu.
There is something you're pursuing.
Kuna kitu ambacho unakimbiza nacho,
And the focus that you have towards pursuing
na ile mtazamo uko naye kwa ajili ya kufuatilia, hiyo ndio inaitwa kuazimia.
is what is called determination. Every believer must be determined.
Kila mmoja wetu lazima uwe umefanya maamuzi.
Anybody that calls himself a believer must be determined.
Yeyote anajiita muumini lazima afanye maamuzi.
There is a great cause ahead of us that we must not really give up, but achieve it and achieve it.
Kuna kazi kuu mbele yetu ambaye hatufai kukata tamaa ila kuipokea.
Therefore, when you wake up in the morning,
Unapoamka asubuhi,
ask God that what have you set forth in ahead of me that I may be able to accomplish.
uliza Mungu nini ambacho ameweka mbele zako ili uweze kutimiza.
And so we look at this one and we see that being an epistle of Apostle Paul,
Tunaangalia katika neno lake, na tunapoangalia katika barua ya Mtume Paulo,
we are looking at some of the characters and some of the people in the Bible,
tunaangalia watu aina kadhaa katika Biblia,
because it highlights the things that we need to know more about our life as believers.
maana inaonyesha katika vitu ambavyo tunahitaji kujua kwa maisha.
We look at Nehemiah, dedicated to building the walls of Jericho, of Jerusalem.
Tunamuona Nehemia akijitoa kutengeneza ama kujenga tena ukuta wa Yeriko ya Yerusalemu.
Of Jerusalem. He disregarded the ridicule.
Ameweza kuonekana mtu wa kejeliwa,
He refused to be intimidated because he was determined.
alikataa kudunishwa, maana aliweza kuazimia.
And I'm talking to somebody today that is determined to do something in life.
Na ninaongea na mtu leo ambaye lazima kufanya kitu katika maisha, nimekuja kujulisha, huenda isiwezekane
I came to let you know today, it may not be possible without you facing some opposition in life.
pasipokuwa na pingamizi katika maisha.
Opposition will come.
Pingamizi zitakuwepo, mambo yatainuka kinyume njiani, katika njia zako ama kufikia maazimio yako,
Things will rise against you. On the way to your direction, on the way to your determination, there shall be some raise, some people who will rise up as opposition to affect you from reaching there.
kutakuwa na watu watakaoinuka kama pingamizi kuadhiri katika
Nehemiah was dedicated to rebuild the walls of Jerusalem.
Nehemia alijitolea kujenga kuta za Yerusalemu.
But one thing he did, the Bible teaches,
Jambo moja anafanya ambacho Biblia inatufunza,
he disregarded the ridicule.
alikataa kejeli,
He disregarded the threats from his enemies.
alikataa vitisho vya adui,
And he completed the project within 52 days.
akatimiza kazi kwa siku 52.
And when we look at Moses, he remained committed, leading the children of Israel out of Egypt.
Tunapomwona Musa alibaki amejitolea kuongoza wana wa Israeli katika Misri, ile kuwa ngumu kwa mioyo migumu yao,
Their stubbornness, their hard-heartedness, he still led them to the land.
bado aliongoza kwa nchi, aliwatoa katika nchi ya Misri na kuwaongoza.
He got them out of the land. He is supposed to lead them. These are complaints from his own people.
Kulikuwa na lalamishi kwa watu wake wenyewe.
Paul the apostle himself also faced some situation, but he remained devoted to his mission
Paulo mwenyewe pia alikumbana na changamoto, lakini bali alijitolea kwa kazi aliyokuwa nayo,
to spread the gospel, persisting through it and suffering.
kueneza Injili kupitia mateso.
Look at Paul.
Muone Paulo kabla hapa alikuwa anaangamiza Wakristo.
Before then, he was killing the Christians. He was the one killing the Christians.
Yeye ndiye alikuwa kinyume na Wakristo.
But God used the same, same person.
Mungu alitumia huyo huyo mtu
The way he was determined to kill them,
namna aliyoazimia kabisa kuangamiza,
he turned it. He turned it.
aliweza kuigeuza ile kuazimia alikuwa nayo kwa kazi njema.
The determination that he had for the good cause. You are not saved for no reason.
Haujatumwa kwa bila chochote.
That determination you had,
Ile kuazimia ulikuwa nayo, Mungu akusaidie
may God help you so that you may achieve whatever he wants you to achieve Risked her life by approaching the king without summons.
Alihatarisha maisha yake kufikia mfalme.
She was not summoned, but she risked her life.
Yeye hakuweza kuitwa, lakini alihatarisha ile kujitolea.
Determination. Joseph stood firm in his integrity.
Yusufu alisimama imara katika uzuri wake.
Shadrach, Meshach, and Abednego, they were determined.
Shadraka, Meshaki na Abednego waliazimia.
I am talking to somebody today that is determined for something.
Naongea na mtu leo ameazimia kufanya kitu, hata unapofanya kazi, unapoenda kazini ama kwenye biashara, kuna kuazimia katika moyo wako,
Even as you work, even as you go to your place of work, even as you go to your business, but there is a determination in your heart that there is something you want to see at the end of the day.
kuna kitu utakuona mwisho wa yote.
The determination you have, I call it your legacy.
Kujitolea kuko nayo, ninaita kuathiri kwako,
It is the point of contact.
ni mahali pa wewe kukutana na watu, ni alama ambazo utaweza kuacha.
It is a legacy that you're going to leave. At the end of you, there will be another you
Mwisho wa yote kutakuwa na mwingine wewe,
because of your determination.
kwa sababu ya kuazimia kwako.
Every believer must be determined
Kila muumini lazima awe na maazimio.
that I want a Timothy.
Nataka Timotheo,
The Bible says
Biblia inasema
he gave the mature Christian words of exhortation.
aliweza kuwapatia Wakristo wakomavu maneno ya kuwatia moyo.
Mature believers.
Wakristo wakomavu,
Because it is not just given to anybody.
maana haipeani tu kwa yeyote.
I cannot be determined.
Ninafanya kuazimia, siwezi nikajitolea
I cannot be determined to something that I have no focus onto,
kwa kitu ambacho sijalenga kwacho ama kile ambacho sijakiona.
or maybe what I have not seen. I must have a picture of where I'm going.
Lazima niwe na taswira mahali ambapo naelekea,
I must have a picture of what I want to achieve.
niwe na taswira kwa kile ambacho ningependa kupata.
And so when I have the picture itself, I am able to look at where I am and where I am going.
Nikiwa na taswira nitaweza kuangalia ni wapi nipo na ni wapi naelekea.
So it is determination that will take me from this point where I am
Ni kuazimia itafanya nitoke mahali niko nikielekea penye nahitaji kuwa.
to where I am supposed to be. You as a believer today, where you are is not enough.
Wewe kama muumini leo, mahali ulipo haitoshi.
There is somewhere God has set before you.
Kuna mahali Mungu amekutengea, kuna mahali unaelekea
There is somewhere you are going. There is a destiny that God has set before you.
na hatima Mungu ametenga kwa ajili yako.
It is determination in your heart.
Ni kuazimia katika moyo kuja kwa ushirika kama huu ni sehemu ya kuazimia.
Coming to a fellowship like this, it is part of determination. Joining men in a fellowship, men fellowship, it is part of determination.
Kuungana na ushirika wa wenzetu ni sehemu ya kujitolea, ya kujitolea.
Going to the fellowships, it is part of determination.
Kwenda katika shirika ni sehemu ya maazimio.
I was talking to somebody in the house.
Naongea na mtu kwenye nyumba, kuona mama yetu hapa ni kuazimia.
Seeing our mama here, it is determination. Ingekuwa mwingine angesema hapa watanielewa, si wanajua. But she said no, she has to come.
Alisema hapana, lazima ni kujitolea.
Determination. Kama hauna kitu kinachokusukuma moyo asubuhi unapoamka, then you are in the wrong place.
Basi uko mahali pabaya, unaishi hadi umekufa.
You are living dead. There must be something, a voice that tells you in the morning that you must achieve this.
Lazima kuna kitu, kuna sauti inakwambia lazima upate.
You cannot postpone this one.
Hauwezi airisha haya, uweze kuazimia kumaliza haya.
You must be determined to finish this one. That is what I'm talking about. It is determination.
Ni makusudi
Waking up, it is rainy season. You struggle with the mud everywhere.
kuamka asubuhi wakati wa majira ya mvua, matope, lakini
But still you have to make it to church.
lazima ufike kanisani.
It is determination.
Ni kuazimia.
Every believer must be determined.
Kila muumini lazima afanye maamuzi.
I want to pray for you today.
Nataka nikuombee leo kila ambacho Mungu ameweka mbele zako, hausikose kukipata.
That which God has set before you, may you not fail to get it. Am I talking to somebody in the house?
Je, naongea na mtu?
Listen to me carefully.
Nisikize kwa makini.
May God help us.
Mungu atusaidie.
The opportunity that He has set before us, the open doors that He has opened before us.
Fursa tuko nayo mbele.
Somebody said, opportunity comes in racks.
Mtu alisema ya kwamba fursa inakuja kwa matabara, inakuja kwa matabara, lakini inapoondoka inaondoka kwenye suti.
It comes in racks. But when it leaves, it leaves in suits. Are we getting this?
Tunapata haya?
When opportunity comes, it is possible for you to assume it is possible for you to ignore it.
Fursa inapokuja wewe unaweza kuipuzilia mbali, maana Haifanani kama fursa.
Because it doesn't look like opportunity. It only takes a determined believer to see where other people cannot see.
Inagharimu tu kuweza kuona mahali watu wengine hawezi wakaweza kuona.
It takes a determined believer to see an open door, even when there is no door.
Inagharimu muumini aliyejitolea kuweza kuona mlango wazi hata wakati hakuna mlango.
It takes a determined believer to use a crack in the wall
Ni muumini aliyejitolea kuweza kutumia tu mpenyo kwenye ukuta na atengeneze mlango pale.
and create the door here there. Determination.
Kuazimia.
Help me preach to your neighbor.
Nisaidie kuhubiria jirani yako, mwambie usingojee mlango ukapite na hiyo penyo tu.
Tell your neighbor, don't wait for the door. Pita na hiyo crack. Don't wait for a big opportunity announced so that you come.
Usingoje kwa nafasi kubwa imetangazwa ili ukuje.
When you see a crack of opportunity,
Ukiona tu mpenyo ya nafasi,
pita naye.
enda naye,
Ambia jirani yako, pita naye.
ambia mwenzako
Opportunity inakujanga na
fursa matambara,
matabara. Karibu sema masagara. Anyway. Inakujanga na matabara. Na ikiondoka inaondoka sababu imevaa nini? Unaionea kwa mgongo, imevaa suti. Unasema wa kumbe. May you not be the one wa kusema kumbe ningejua. May you not be the one.
usikuwe huyo mmoja wapo.
When the door is open, you are able to see it before other people see it.
Wakati mlango uko wazi, unaweza kuiona kabla wengine waweze kuona.
There are some people who will leave this place greater than how they look like today.
Kuna watu wataondoka hapa wakiwa wamejazwa kuliko vile wako leo,
Because we are not just building a church, we are not just making a membership.
na kwa sababu hatufanyi tu washirika, hatufanyi washirika, tunatengeneza wanafunzi, maana kuna ukuu uko ndani yako ni zaidi ya HIC.
We are not making members. We are making disciples. Because greatness that lies in you is greater than IHIC. I hope you heard me.
Na wazee kwamba umenipata ile ukuu ambayo iko ndani ya roho yako, kusudi ndani mwako ni kuu kuliko kanisa, ni kwa sababu ya ulimwengu.
The greatness that lies within your spirit, the purpose that is within you, is greater than HIC. It is for the world. And there was quietness in the house.
Na kukawa na utulivu kwenye nyumba.
Wakati watu wengine wanaanza kuona maneno, wanaanza haya, huyu ni Illuminati. Listen to me carefully.
Nisikize kwa makini, kusudi katika nafsi yako, hata kama umeshajisahau,
The purpose within your spirit, even if you have written yourself off, even if you have written yourself,
umeshajitupilia mbali,
begin preparing yourself.
anza kujiandaa,
Because the ministry within you is bigger than this place.
maana huduma ndani mwako ni zaidi hapa,
It's bigger than Soy. The ministry within HIC is bigger than Soy.
ni zaidi ya soli.
Are we talking something?
Je, tunaongea na mtu?
Therefore, we must be determined.
Lazima tufanye maamuzi, lazima tuazimie, tujitume.
We must be determined. Lazima tujitume. Because where we are going is a greater place.
Mahali tunaelekea ni pakubwa sana, ni pakubwa.
Bigger place. Listen to me.
Nisikize,
Our effect
ile kuathiri kwetu
or our presence in Soy
ama uwepo wetu hapa Soi
is not just to reach out and get some members and create a big church.
sio tu kufikia watu na kutengeneza washirika kweli, tunataka kuathiri ulimwengu, na ni wewe utachangia haya.
We want to affect the world. And it is you that is going to affect it. Did I talk to somebody in the house?
Je, tumeongea na mtu kwenye nyumba?
Am I talking to people?
Tumeongea na watu?
It is you that is going to affect.
Ni wewe utaenda kuleta madhara.
It doesn't end here.
Haikuishii hapa tu, haikuishii hapa.
It doesn't end here. You are the one that is going to affect the world.
Wewe ndiye utaathiri ulimwengu,
Because you have been made
kwa sababu umetengenezwa kufanyika.
to become. Listen to me.
Nisikize,
All this cannot happen without determination.
haiwezi tokea pasipo kujituma.
Because if I see myself going, wacha na hii mchezo tunaenda, ati tunatafuta kazi. Alafu napewa passport pa. Eh? Wewe unaanguka Russia. Hujawahi shika hata rungu kulika mwizi, hata kuua panya kwa nyumba yako. Alafu unapewa bunduki, unaambiwa enda sasa. Unawekwa mstari wa mbele. Ukraine. Watu wanatuma rockets zinakuja zinaanguka. My friend, hata kama ni kazi, wacha tung'ang'ane hii Kenya. Are we talking somebody?
Naongea na mtu hapa?
Wacha tung'ang'ane hii Kenya. Saidia mbele jirani yako, tung'ang'anie hii Kenya bwana. Hey! Unapewa bunduki unapelekwa Ukraine. Wewe mstari wa mbele unashika bunduki. Ati ni kazi unaenda kutafuta. Unapigwa huko ni rocket. Alafu maisha yako inaisha.
Talking somebody? Are we talking? Where we are thinking we can get some jobs huko, hata wao wanatamani kuja hapa. Hey. Hey. Listen to me.
Sikize.
It is possible for you to be employed here.
Inawezekana wewe kuajiriwa hapa Kenya.
Sasa kuteseka teseka kwa kesho unamwambia oh rudi, oh naomba nisaidie nirudi. We nani? Fanya kazi yako. I am praying for you today.
Ninakuombea leo.
Ukipata visa ya kwenda majuu, may God give you a good job.
Mungu akupatie kazi.
May God find you a good job.
Akupe kazi nzuri.
Upate kazi ya maana na ufanye na bidii. Bwana asifiwe.
Amen.
Are we together, somebody?
Tuko pamoja na mtu?
Sijaambia mtu huko kwenda majuu ni vibaya. Nimesema hapo hivyo. Lakini nakuombea hii, ukienda pata kazi ya maana.
Amen.
Are we talking? Are we talking?
Tunaongea na mtu?
Listen to me, determination is very important.
Kufanya maazimio ni jambo la muhimu sana.
Very important.
Ya muhimu sana.
Jitume lakini na akili. Are we talking?
Ongea na mtu?
Let me finish this.
Tumalize haya.
Wow, I have 10 minutes to finish.
Dakika 10 tumalize.
I have to finish. Now look at this.
Angalia hii.
How can we be determined? According to the scripture,
Kulingana na maandiko, je, tunaweza aje kufanya maazimio?
to be determined means
Kufanya kujituma inamaanisha
that I am not moved.
ya kwamba sisongezwi.
And to be moved means to be discouraged.
Na kusongezwa inamaanisha ni kushushwa moyo,
Being removed from the place of confidence.
kutolewa mahali pa ujasiri, kuweza kuumizwa,
To be disheartened. To cause you to slip or even fall.
kusababisha uteleze ama hata uanguke,
Or to be steadfast in Christian life.
ama kuwa imara katika maisha ya Kristo.
When you look at the scripture,
Tunapoangalia maandiko ya kwanza,
number one, Paul was not moved, according to the scripture, by darkness.
Paulo hakusogezwa kulingana na maandiko na giza.
Darkness did not move God.
Giza haikuweza kuzuia.
There were times that the will of God was not crystal clear to Paul.
Kuna wakati ambapo mapenzi ya Mungu haikueleweka kwa Paulo.
The same way to you and me today.
Ni sawasawa na wewe na mimi.
There are things that we pass through in life and we look at God and we see there is no, we cannot even explain.
Kuna wakati tunapitia vitu na tunaangalia Mungu tunasema kwamba kuna vingine hatuwezi elezea.
When you are told that God is there for you, you wonder how now? This is not happening.
Wanaposema Mungu yupo unashangaa vipi na hii haitendeki.
Now, Paul was not moved by darkness.
Paulo hakuweza kuathiriwa na giza.
There is a time of darkness that at times comes in the life of a believer.
Kuna wakati wa giza. Wakati mwingine anatokea katika maisha muumini
It is appointed
ama imetengwa.
that a time will come there will be darkness.
Wakati unatokea kutakuwa na giza.
There will be darkness in your life.
Utakuwa na giza katika maisha.
You open your eyes to see the way, you can't see the way.
Unafungua macho kuona njia lakini haipo.
Paul did not allow darkness to move him.
Paulo hakuruhusu giza ikamzuia.
He served the Lord.
Alitumikia Bwana.
There are times darkness,
Wakati giza,
the place of not knowing the end,
mahali pa kutokujua mwisho,
the place of not understanding the will of God.
mahali pa kutokuelewa mapenzi ya Mungu,
It is determination that will keep you standing.
ni kujituma itakusababisha kusimama.
Paul, like Paul, we see he did not allow darkness
Kama Paulo tunaona hakuruhusu giza
to intimidate him.
ikaweze kumdunisha.
Number two, discouragement did not move Paul.
Ya pili, kushushika moyo haikuweza kumzuia pia.
He was not a super Christian,
Yeye hakuwa Mkristo ambaye ni special.
just like you and me today.
Alikuwa kama wewe na mimi leo.
And you know, things discouraged him at times.
Na kuna vitu vilimshusha moyo wakati mwingine.
Like things, the way they actually discourage us sometimes.
Kama sisi pia kuna vitu vya kutuvunja moyo wakati mwingine.
His own people discouraged him.
Watu wake wenyewe wakamvunja moyo,
But he stood the test of time.
lakini bado alisimama wakati wa majaribu.
He stayed in the path
Alisalia katika njia
of determination.
ya kuazimia.
Demonic attacks, demonic oppressions
Kuvamiwa kwa mapepo na kuonewa kwa mapepo itaweza kujiinua sana,
will take their toll, but should never move us from the course or the place of rest.
lakini isituzuie kufikia maeneo yetu.
They will rise, but still stay in the path of determination.
Itainuka, lakini bado usalie katika njia ya maazimio.
Number 4,
Jambo la nne,
disobedience.
kutokutii.
Disobedience crowd
Umati wa kutokutii haikuweza kumzuia.
did not move him. And when we talk about the crowd, crowd gathers for different purposes.
Tunapoongelea umati, inaonyesha katika makusudi tofauti.
So the disobedience of the crowd
Kutotii kwa umati
did not move him.
haikuweza kumzuia.
Listen to me as I finish.
Nisikize tunapotamatisha.
When we talk about determination,
Tunapoongelea kujituma,
being determined
kujituma
is when I have uncompromising faith,
wakati nakuwa na imani ambayo haiwezi kuzuilika, na pia kuwa mtiifu, kuweza kuvumilia katika mateso,
active obedience, perseverance in trials, humility and teachability.
kuweza kunyenyekea na kufunzwa.
All these are things that add up to where we are, to the place of determination.
Haya yote yanachangia haswa katika mahali ile kuendelea katika tabia nzuri
Consistency in character and focus on eternity.
na mtazamo kwa umilele.
It is upon us as believers today that we may be able to see these things and to open our eyes and say, I am determined.
Ni kwetu kama waumini siku ya leo tuweze kuona haya mambo na kufungua macho yetu na kusema nimeamua, nataka kupata haya.
I need to achieve this. Every goal that is set, every God-given purpose in your life, I pray for you today.
Kila malengo mbele yetu, kila kusudi la kiungu tumepewa. Naomba kwako leo uweze kuipata kwa jina, uipokee kwa jina la Yesu, uipate ile maono,
May you achieve it in Jesus' name. May you achieve it in the name of Jesus. May you attain that vision. That vision that has delayed.
ile maono ambayo imechelewa.
The prayers that you have prayed but you have not seen them.
Maombi umeomba na kuchelewa.
As you are putting more determination to it, if you can forget whatever we have talked about today, don't forget about this.
Unapoazimia zaidi, ikiwa utasahau yote leo, usisahau hii.
I am given the ability to be determined to the purposes of God.
Nimepewa uwezo ya kufanya maamuzi ya kufikia makusudi ya Mungu.
You can achieve it.
Unaweza kuipata, sio kile ambacho kinatendeka, bali mahali popote, macho kwa mazingira, bali unaelekea.
It is not what is happening, it is where you are going. It is not what is surrounding you right now, it is where you are going. If I may focus on my environment now, I will not rise tomorrow to face the day.
Ikiwa nitaangalia sana mazingira
This thing is not for the weak, for the weaklings.
hii sio kwa wale ambao ni wadhaifu, ni kwa wale ambao wana nguvu, ni kwa wenye nguvu.
It's for the strong. It's for the strong. And that is why we want to teach this word,
Na ndio sababu tungependa kufunza
so that you may be able to live a life that you can be able to affect your neighbor.
ili kuweza kuishi maisha ambayo utaathiri mpaka kwa jirani wako, wataiona katika namna unavyojituma.
They see it in your life. The way you are determined. Are we talking somebody?
Tunaongea na mtu?
Are we talking?
Je, tuko pamoja?
When we talk about evangelism, pursuing the non-believers out there, determination.
Unapoongelea uinjilisti, kufuatilia wasioamini kule ni kujituma, kujituma.
Determination. You go to a house somewhere, they chase you and they run away from you.
Unaenda kwa nyumba mahali wakufukuze ama wakutoroke, na Biblia yako kubwa,
With your big Bible. They see you coming and they say, ah,
wanakuona wanakuja, wanasema wanatoroka.
they run away from you. Determination will take you there again.